Kalimani asalimiane.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Alexander Gitau, nimeokoka. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Barikiweni sana.
Nimesahau kusema nimeokoka na nampenda Bwana na nitafunza nikiwa ndani ya Bwana.
Egũbundithia e thĩinĩ wa Ngai.
Tulikuwa tunasema what is grace?
Ekuga wega nĩ kĩĩ?
It is God's favor upon those who do not deserve it.
Ni kibali cha Mungu kwa wale ambaye ambao si aine hawahitaji.
Kwa hivyo neema ya Mungu juu yetu
Ũguo wega wa Ngai igũrũ ritũ rĩ,
hatufai kuwa nayo.
tũtiagĩrĩirwo kuona ũndũ ũcio.
We don't deserve the grace of God.
Tũtiagĩrĩire wega ũcio wa Ngai, hatuhitaji wema huo wa Mungu.
Kwa hivyo tusiuchukulie tu kama kawaida.
Ũguo tũtikawoe oro ũguo.
There is perfectly nothing that we give to God to deserve His grace.
Hakuna kitu ambayo kinaweza kuwa ni cha maana sisi tunaweza kumpea Mungu sababu ya neema yake.
It is because of the kindness and the mercy
Ni kwa sababu ya wema na rehema zake
that God gives us the unmerited favor.
kwamba ndio Mungu ametupea hiyo kibali.
Point number 1.
Jambo la kwanza, ũndũ wa mbere,
The grace of God is granted and our God is gracious.
neema ya Mungu, na Mungu wetu ni mwenye rehema.
Let us not sin because our God is gracious.
Tusije tukaona kana kwamba majambo yote ni sawa, kwa sababu Mungu ni wa rehema nyingi.
Tusichukue ati tuko na uhai, tukaona kama ni kawaida tukawe uhai
Amen. Tutikone ati tondu twina muoyo tuone tarĩ ũndũ wa kawaida,
na tukafanya vitu ambavyo ni chukizo mbele ya Mungu.
tucoke twĩke maũndũ marĩa mangĩrakaria Ngai.
Ninataka kukukumbusha kuwa Adam na Eve walipatiwa neema wakawekwa katika shamba ama the Garden of Eden.
No kũmenyithia atĩ Adamu na Eva nĩ maheirwo gĩtĩkĩro na magĩigwo mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ ũndũ wa wega wa Ngai.
Ni kwa neema tu. Na wakati walipofanya kinyume na mapenzi ya Mungu,
Na mahinda marĩa mekire ngariũko ya Ngai rĩ, nĩ gũtunywo matunywo wega ũcio wa Ngai.
walinyang'anywa ile neema. Walikuwa wamewekwa pale waishi maisha mazuri,
Maigĩtwo harĩa matũre mũtũrĩre mwega, marĩe na matuĩke a kũnyua
wakule na wakunywe bila kuchoka.
hatarĩ ũndũ wa kũnoga.
Lakini wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu
No nĩ mathire ngariũko ya wendi wa Ngai, na Ngai akĩmatunya wega ũcio.
na Mungu akawanyang'anya ile neema. Kwa hivyo hata sisi ile neema ambayo Mungu ametupatia
Ũguo nĩ ithuĩ wega ũrĩa Ngai witũ atũhete rĩ, tũtangĩtũmĩra wega, twage kuona tarĩ ũndũ wa bata, ona ithuĩ no tũtunywo.
tusipoitumia vizuri, tusipoi acknowledge, hata sisi tunaweza kunyang'anywa. Point nyingine ni we are alive because of the grace of God.
Tumekuwa na uhai kwa sababu ya neema za Mungu.
Nani alilala usiku na akakuwa sure ataamka asubuhi?
No ũkomire wauga atĩ ena kĩhoto atĩ no nginya okĩre.
That is the grace of God that woke us up.
Hiyo ni neema za Mungu.
Ni neema ya Mungu iliyetuamsha asubuhi.
Nĩ wega wa Ngai ũcio twarahũrire.
Kuna wengi tulilala na hao usiku
Angĩ nĩ twarararie na ũtukũ no matinarahũka.
lakini hawakuweza kuamka. Nataka kukukumbusha tu, hawakuwa wazinifu sana,
Ndĩrenda gũkũririkania ti atĩ nĩ kwĩhia maima ehia mũno, ti atĩ nĩguo gĩko maima na kĩingĩ mũno, atĩ ithuĩ twatuĩka tũrĩ atheru mũno nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtwarahũra.
hawakuwa wachafu sana, ati sisi tukawa wasafi sana ili Mungu akatuamsha. Sometimes the grace of God works wonders.
Mahinda mangĩ wega wa Ngai nĩ ũrutaga wĩra na njĩra nene mũno,
Sisi hujituma sana katika kazi ya mikono yetu,
atĩ ithuĩ nĩ twĩtũmaga mũno thĩinĩ wa wĩra wa moko maitũ,
na Mungu anasurpass hiyo yote, anashinda hiyo yote,
na Ngai nĩ arekĩrĩtie nĩ mũnene kũrĩ maũndũ macio mothe, agatũrathima ona makĩria.
anatubariki hata extra. A reminder, another point,
Ninapenda kuwakumbusha na jambo lingine
kuwa vipawa vya Roho Mtakatifu katika nyumba ya Bwana pia ni neema.
atĩ iheo cia Roho Mũtheru rĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ningĩ no wega.
Ni Mungu anatunehemesha tu kupata vipawa tofauti, uimbaji,
Nĩ gĩtwa ya wega wake kwa nĩ iheo ngũrani ta ũini ũguo, ũhoro ũkũta kũratha,
unabii, unabii na kuwa pia hata mchungaji.
ona gũtuĩka mũthĩnjĩri.
Na tukipata hii neema tunafaa kuitumia vyema.
Na mahinda ma tuona wega ũcio rĩ, nĩ twagĩrĩire gũtũmĩra wega.
Ukiwa mwimbaji, imba sana na usiangalie chini kule mwingine.
Wĩ mũini ina mũno na ndũkane ũcio ũngĩ.
Tuwashike mkono, kwa sababu the gifts of God
Rekei tũmanyitage guoko, tondũ iheo, kwa sababu ni vipaji vya Mungu
ni kama mwili wa Binadamu.
Nĩ ta mwĩrĩ wa ũmũndũ,
Hati mkono haiwezi fanya kazi peke yake,
kwamba mkono hazifanyi jambo, yani guoko gũtingĩkorwo wĩ wiki,
hata kichwa haiwezi geuka bila shingo.
Ona kĩongo gĩtingĩgarũrũka ta mũtwe.
Kwa hivyo vipaji vya Roho Mtakatifu tunapatiwa ili tukaweze kufanya kazi kwa umoja
Ũguo iheo cia Roho Mũtheru rĩ, tũheagwo nĩguo tũrute wĩra kwa ũrũmwe na wendo,
na upendo, ili tukaweze ku glorify the holy name of God.
ili tuweze kulitukuza utukufu wa jina lake.
Mtu ako na Biblia ya Kiswahili anaweza tusomea Romans
Mũndũ wĩna ibuku rĩa Gĩthweri tũthome Roman
12 verse 6.
12 mũthitari wa kanana.
Romans 12 verse 6.
Waroma 12 mstari wa 8.
Warumi 12 mstari wake wa 8 unasema hivi: mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Aha, sorry. Pole kidogo, nimepotea kidogo, nimepoteza hiyo verse, lakini unaweza tusomea First Corinthians
Twekere o hanini. Wakorintho wa kwanza
12:6. Oh, yeah, 12:6.
12 mũhari wa kana wa gatandatũ.
Inasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, utoe unabii kwa kadri ya imani.
Asante.
Thank you.
Teremka kidogo tu Mama Melissa tafadhali. Ufikishe 9.
Ithiĩ nginya mũhari wa 9.
Nitaanza tena. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha, mwenye kufundisha kwake. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukueni lililo ovu, mkiambatana na lililo njema.
Asante. Neno la Mungu linatuambia kila mtu kile ambao umebarikiwa nayo,
Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra o kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo,
whatever that you've been, the grace of God has given you,
chochote ambaye neno neema ya Mungu mwapea,
fanya na ufanye kwa bidii.
wike na wike nakĩo.
Ati mkono haiwezi fanya kazi ya mguu.
Atĩ guoko gũtingĩruta wĩra wa magũrũ
Kama wewe una prophesy, prophesy kabisa.
angĩkorwo nĩ ũratharatha piũ,
Kama unafunza, funza kabisa.
angĩkorwo wĩ mwarimũ thomithia piũ, angĩkorwo nĩ ina, ina piũ,
Kama unaimba, imba kabisa. Kama wewe ni mfadhili katika nyumba ya Bwana, fadhili kabisa.
angĩkorwo wĩ mũtugituga piũ,
Na kama wewe ni kiongozi, ongoza.
na kũnginya wĩ mũtongoria tongoria,
Kwa sababu kila mtu, kila gift lazima ifanyishane kazi kwa nyumba ya Bwana.
tondũ o kĩheo no nginya kĩrutithanie wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Tusome 1 Corinthians
Korintho wa mbere
verse 4.
mũhari wa kana.
1 Corinthians 12
Akorintho wa mbere 12.
kuanzia 4 hadi 6.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho amepewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Asante.
Thank you.
Tunaona kwamba hizi all the gifts
Tunaona kwamba vipawa vyote
zinafanya kazi kwa roho moja.
nĩ irutaga wĩra na thĩinĩ wa roho ũmwe.
Kwa hivyo wacha tufanye kazi ya Mungu pamoja bila chuki, bila utengano, lakini tushikane mkono ili tukaweze kufanya kazi ya Mungu.
Ũguo tũrute wĩra wa Ngai hamwe, gũtarĩ rũmena, gũtarĩ gũtigithana gũtigana, no tũnyitane moko nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai.
Point ingine, when we embrace the grace of God, it enables us to do what God's will, what is the will of God in us.
Nĩ ũndũ ũrĩkũ, nĩ wendo wa Ngai ũrĩkũ igũrũ thĩinĩ witũ?
Tutasoma 1 Corinthians 15:10.
Korintho wa mbere 15 mũhari wa 10.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Asante.
Thank you.
Tunaona kuwa Mungu ndiye anaweza kutuwezesha
Turona atĩ Ngai nĩwe ũtũhotithagia,
na tukiweza kuchukulia kuembrace hiyo neema ya Mungu,
na tũngĩona ũndũ ũcio wa wega wa Ngai,
kile ambacho kimewekwa ndani yetu kitaweza kufikania.
kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ nĩ gĩgũkinyanĩra.
Tuende point ingine. Let us not waste the grace of God.
Tusitumie vibaya neema ya Mungu.
Yani let us not take it for granted that we have that grace.
Tusikue kwamba ni jambo la mzaha kuwa na hiyo neema ya Mungu.
Ni wangapi wako na watoto?
Nĩ igana mena ciana, ndĩ ũmwe wao.
Nikiwa mmoja wao. Ni wangapi wako na watoto wenye wamepotea ama walemavu, lakini sisi tukapatiwa watoto wako sawa?
Nĩ arĩkũ acio mena ciana citarehota no ithuĩ tũkaheo ciana njega?
Lakini sisi tunaona kusema ukweli tu ati ni kawaida, ni lazima tukue na wao watoto.
No tuonaga atĩ tarĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo na ciana icio.
Unajua hata kuna wamama wanaingia katika labor ward.
Kũrĩ na atumia ona maingĩraga kũrĩa gwa kũgĩra ciana,
It is either mama atuache
either mami kana mũtumia ũcio atũtige kana mwana atuĩke wa gũthiĩ.
ama mtoto atuache. Lakini sisi wote tuliingia pale, wale wako na watoto,
No ithuĩ tũingĩre hau ũguo nĩ ũndũ wa ciana,
na Mungu akatuneemesha kutoka na baraka ya watoto.
na Ngai atũteithia kũgĩa na kĩrathimo gĩa ciana.
Ni nani ako na afya njema hapa?
Nĩ ũcio wĩna ũhoro wa mwĩrĩ mwega,
Si tumebarikiwa tu bure.
nĩ tũrathimĩtwo oro ũguo tũhũ.
Ni nini tumepatia Mungu?
Nĩkĩĩ kĩu tũnengerete Ngai
Ati tukiambiwa simameni muombe tunashindwa.
atĩ twerwo tũrũgame tũhoe tũgatuĩka nĩ tũraremwo?
Kuna mtu hata hajijui mahali yuko,
Kwĩna mũndũ ona ũtaũĩ harĩa we mwene arĩ,
hata hakumbuki kama alikuwa na watoto,
ona ndarikana kana arĩ na ciana,
hata hakumbuki kama alikuwa na mali.
na ndarikana kana arĩ na indo.
In fact, sisi tunapumua hewa ya bure.
Kwaria ma tũhihagia tũhũ,
Yeye analipishwa kupumua.
nowe nĩ ararĩhio kũhihia.
Ni nini hatuwezi pea Mungu?
Nĩkĩĩ kĩu tũtangĩhota kũnengere Ngai?
Ni nini hatuwezi fanyia Mungu?
Nĩ atĩa tũtangĩkĩra Ngai?
Let us be serious
Wacha tuwe hatuna mzaha katika wokovu wetu.
in our salvation. Another point is that our salvation was given by grace.
Jambo lingine, wokovu wetu tumepewa kwa neema.
Haikuwa lazima tuokolewe.
Gũtiarĩ to no nginya tũngĩahonokirio,
Mungu angesema, angetuangalia tu akatae kutuokoa.
no Ngai nĩangĩatũre na age gũtũhonokia,
Lakini akatuangalia kwa macho ya huruma, akatusamehe dhambi zetu.
no thutha wa gũtwara na maitho ma tha agĩtũrekera mehia maitũ.
Ni kweli tulikuwa wenye dhambi.
Hatirĩ nganja ithuĩ twarĩ ehia,
Hakuna mtu anaweza simama aseme yeye hakuwa mwenye dhambi.
na gũtirĩ ũngĩrũgama oige we ndarĩ mwĩhia, bali ni kwa neema tukihonokio.
It is by grace tuliokolewa. Tunaweza soma Ephesians 2, 4 to 5.
Waefeso 2 mũthitari wa 4 nginya wa 5.
Ephesians 2,
2
4 to 5.
4 nginya 5 Efeso.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu Aliyotupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema.
Amina. The other point is that grace and mercy go hand in hand.
Jambo lingine ni kwamba neema na rehema huandamana.
Kwa hayo yote tumeona
Kulingana na macio mothe tuona atiriri ati no nginya tha cikorwo ciĩ mbere nĩ wega ũtanakinyanĩra,
ati lazima mercy ikuje before grace, kwa sababu lazima Mungu atuonee huruma
tondũ no nginya Ngai atũiguĩre tha nĩgetha atuĩke wa gũtũrathima.
ili aweze kutubariki na neema. Tunaweza somewa Titus 3.
No tũthomerwo Tito 3,
Titus 3:5 to 7.
Tito 3 mũhari wa 5 nginya 7.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, na kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
Asante.
Thank you.
Nikimalizia,
Rĩrĩa ngĩrĩkĩrĩria, nataka kukumbusha
I want to remind you that God is gracious.
kwamba Mungu ni mwaminifu na tutikamumenyere,
Lakini tusimzoelee. Tusizoee neema ya Mungu.
tutikamenyere wega wa Ngai
Ati kuna mahali inaweza fika wewe ngadha mwenye, sioni ngadha, Mama Melissa mwenye ulipatiwa sauti ya kuimbia Mungu,
atĩ no ũkinye handũ we Mama Melissa ũhetwo thauti ya kũinĩra Ngai, na no tũ wa ũndũ wa wega wa Ngai ũrege kũruta wĩra wa Ngai wĩna ũthingu
na ni neema tu, ukatae kufanya kazi yake ukiwa na usafi, ati anaweza kukunyang'anya.
atĩ no akũtunye.
Wewe nabii ambaye umepatiwa kipawa
We mũnabii ũhetwo kĩheo kĩrĩa arĩ kĩa Roho Mũtheru,
ambayo ni ya Roho Mtakatifu, ukatae kufanya mapenzi ya Mungu, unyang'anywe.
ũrege kũruta wendi wa Ngai ũtunywo.
Ukae ukijua Mungu ako na watu wengi sana wa kupatia
Ũikare ũkĩmenyaga Ngai arĩ na andũ aingĩ a kũnengereria iheo icio, na ti ũndũ nĩ wa kwagĩra wagĩrĩrĩte mũno, ni kwa sababu ya rehema na wega wa Ngai ũkaheo kĩheo kĩu.
hizo vipawa, na si kwa vile umestahili sana. It is just because of the mercies na neema za Mungu umepatiwa hiyo kipawa. Tufanyishe vipawa vyote katika nyumba ya Bwana tukiwa na upendo na roho safi.
Tũrutire iheo ciothe nyũmba-inĩ ya Ngai twĩna wendo na roho na muoyo mũtheru, tũtige rũmena, twendane mũno,
Tuache chuki, tupendane sana, na tuache mambo ya chini chini,
na tũtige maũndũ ma ũhoro wa gũtwarwo mathi ũndũ wa nathĩ na thĩ,
kwa sababu hakuna mahali inatupeleka.
tondũ gũtirĩ handũ matũtwaraga.
Let us not look down on anyone,
Wacha tusiangalie chini kwa yote yule,
kwa sababu inaweza kuwa hiyo kipawa ambayo umepatiwa saa hizi,
tondũ no ũkorwo kĩheo kĩu ũhetwo ihinda rĩrĩ rĩ, ũmene ũcio ũngĩ, ũcio no akanengererio, nĩ ũkamwetha.
ukamdharau huyo mwingine, huyo ndio atapatiwa na utamtafuta. Na kwa hayo yote, mafuta ambayo yako juu yetu ni kuneemishwa tu, tumeneemishwa.
Na nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe, maguta marĩa marĩ igũrũ ritũ nĩ ũndũ wa kwendwo tu,
Kwa sababu kuna wengi wako katika makanisa tofauti,
tondũ kwĩ angĩ me makanitha ngũrani
lakini hawakupatiwa baba au mama ambaye tumepatiwa.
no matiaheirwo ithe kana maitũ o ta ũrĩa tũhetwo, bali kwa neema tumekuwa na wao, nĩ matũnyitĩte
It is by grace we have them. Wametushika, wakatuwezesha kufanyisha kazi neema ambazo Mungu ametupatia.
magũtũhutia kũtutia, yani tutie wĩra kĩheo kĩrĩa tũhetwo nĩguo tũmathĩkĩre mũno, tũmathikĩrĩrie, na wacha tunyenyekee sisi wenyewe, tuikare thĩ wa magũrũ mao nĩgetha tuĩke a kwambarario, tũtigakorwo na ũhoro wa rũmena, tũtigakorwo na kũmenana, reke tũgĩe na wendo.
Tuweze kuwatii sana na tuwasikie, and let us humble ourselves, tukae chini ya miguu yao ili tukaweza kuinuliwa. Na tusikue na muku, tusikue na chuki, tupendane. I want to give you a takeaway home.
Nataka kupatia jambo la nyumbani.
Tafadhali enda fikiria ni neema gani umebarikiwa na Mungu
Thiĩ wĩcirie nĩ wega ũũ nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũhetwo nĩkĩo nĩ Ngai, na nĩ kũwoete na njĩra itherũ,
na ni wapi umetake it for granted. Na Mungu aweze kutusaidia sana na aweze kutusamehe mahali tumechukulia kama ni kawaida.
na Ngai atũteithie mũno na atũrekere harĩa tuoete tarĩ ũndũ wa ũhũthũ.
Na hilo ni neno la Mungu.
Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai.
Haleluya. Tumefunzwa ama hatujafunzwa? Tunapokea neno la Bwana. Asante Sere.
Mwangi wa Fidel kwa sababu ya ujumbe.